Na sanduku na mimi ndo nimemzika jana, anaripiti nilichokifanya. What is this? Bado mimi ni mwalimu wako na bado hapo nimekuletea sanduku mpya na bado sijakuletea mwecheche zaidi na hapa. Weka nyimbo niendelee kukusaidia kucheza. Marehemu nipo. Stop a bigger person as you said. Vita ulianza mwenyewe zaidi ya mwezi mzima nikiwa sipo, mpaka na kuuliza tunaulizana nini, hutaki kusema, ukadai kwamba unanionea wivu. Nataka huo wivu uniletee vizuri, niko very ready. Uzuri unaripiti kile nilichokifanya jana, so it means mimi ni baba yako, lazima uniheshimu. Wacha kusikiliza watu, bring it on. Siogopi dudu wala mende. Nilizaliwa wakati jua na mvua vikinyesha at the same time. Naomba ulete hiyo vita, uache kuambia watu akiongeza akirudia wakati wewe ndo unanianza na mimi hapa nasubiri uanzishe ni kujibu. Always na respond. Thank you.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Takataka hii. Si amenidea. Mimi ni sawa jana hizi story.
Twende nalo, twende nalo.
Ananiambia kwani Boscan ni nani?
Sasa hiyo ni gani sasa? Hakuna kitu unanionyesha mimi.
You can't dare me. I'm a full of shit. Nani Don unasema aje? Don.
Hello, unanisikiza Malisafi?
Eh?
Sikia tena advisor.
So mi nipatie tu just one minute ama two, eh?
Ahe, the haters.
So this is what I'm gonna say, and please just listen to me. It's not worth it. I understand the pain that you have, but this is not worth it.
He?
Just let it go. In gi nyathi Malisafi, in gi family, gigi were gi ng'ani omotim gigo, in kik itim gigi, just let it go, please.
We hakuna cha gigi Martin.
Ayie kata chuli mondo iwe timo gini.
Kacha chuli mwenyewe.
It is not you. We don't identify you.
Eh?
We identify him with this, but you, we don't identify you with this.
Mulianza vita,
Mimi nilizaa jana hii story bora ananiandea.
Just let it go.
mulianza vita,
Mimi Boscan anifanya nini?
Haina shida, haina shida.
mulianza vita. Ni nini?
We achana, afadhali umchane in another way.
Mimi nilizaa jana hizi story bora ananidea.
Bring it on,
Mimi nataka kudeana na mtu kama takataka kama Boscan.
Ndio ninasema hivi Malisafi, it's okay, I understand the pain in you.
bring it on. Oluni.
That's what I'm saying.
Eh?
Mcharazi na njia ingine, but we don't do this. Wan joluo kwa tim gima chal kamae.
Eh?
We otim.
Eh.
This is him and this is not you, Malisafi.
Wewe mshushe huyu anakuadvise ujinga, ulianza vita mwenyewe.
Unaelewa? You are allowing yourself to be him.
Eh, ona hawa.
Just let it go. We don't do this. It's against our norms and traditions. It is the end anafanya hiyo, as we don't do. Mcharazi njia ingine, but not
Mkianza vita mjue namna ya kuimaliza. Uzuri Muislamu hazikwi kwenye sanduku, so mnachokifanya zote ni ndoto na mnarudia kitu ambacho kilifanywa jana. Mulisema mko tayari kwa vita, twende nalo. Mwache kujifanya bigger person hapa na kwa maadvice ya matakataka. Twende nalo, lo to lo, mundu kumundu, nyege kwa nyege, nyama kwa nyama. Hey.
Asai.
He? Hawa vipi hawa jirani? Si walianza vita hao wenyewe?
Asai, kik itim gino. Wan ok watim gima chal kamano Malisafi, kik itim.
Kikitini gimwe wapi? Ona hawa.
We otim gigo kik itim.
Mimi ningemzika, mimi Boscan ananifanya nini?
Kata kik itim.
Unanizika wapi?
We, imagine mimi niliongeleza nikaacha hii story.
No, just don't.
Boscan ananipigia mifaa. Who is Boscan kwa hii hapa?
Bring it on.
Who is Boscan?
Mcharaze, mtusi, mcharaze, mtusi, but don't do hiyo
Bring it on.
Hebu nikuulize, by the time alikuwa ananizika jana mlikuwepo?
nini usi retaliate na hiyo.
Bring it on. Ni baada wewe si wewe uliposti picha yangu.
Wacha kuzike ni sawa. It's good. That is what he does. Si tunajua Boscan kwa hizo vitu, kuzika watu, kutusi wazazi wenye walikufa. Ye ana relate na vitu za vifo vifo.
Ni nini mnaongelea hapa? Ni nani anaanza kutusi mke wangu na watoto hapa? Si ni yeye? Si ni yeye? Ni nani anachukua picha yangu fake ambayo ni AI anda kuposti kwake for no reason? Si ni yeye? Mwezi mzima nikitusiwa, hizi advisor zilikuwa wapi hizi?
Uzuri Muislamu haziki kwenye sanduku. So hizo zote ni imagination na mnafanya kitu ambacho tayari nishafanya jana. Ina maana nyinyi ni wanafunzi wangu. Mlisema vita, twende nalo. Na kwenye vita hakunaga kushauriwa. Takataka.
Tangu mimi I don't do give a fuck. Kwani anicharaza na nini? Nani ajui bibi yangu? Nani ajui mtoto wangu? Si hivyo tu za sema.
We, hatujafika mbali, ndio kwanza mchezo umeanza.
Ni hizo tu.
Moderator, ngoja nikusaidie kazi. Kuna mtu nasubiria comment ni nani?
Mwache kanyaga yeye.
Ngoja ni block triple.
Hebu acha nipigie Samir tuzike ama tumwache.
Ah, mbona mueleweki? Guys, hii vita ieleweki. Kuna watu wa kublock hapo. Mna lose account zenu for no reason. Mimi nitakublock. Kuna mtu anakuja hapa na kisudo chake na ndio ulikuwa unanitazama nacho. Angalia namna anavyokiblock for no reason. Usiingize feelings kwa vita, ujue zinaanzia wapi zinaishia wapi. Nilivyoanzwa mimi kutukanwa matusi left right center hukuwepo, na vita yangu haichaguliwi silaha. Imagine ndio kwanza kumeanza. So nikianza kuleta video nikimnyoa mama yake itakuwaje? Au nikimletea magunzo akitomba left right center itakuwaje? Sijachoma hata saluni bado. Mbona mnaongea hivyo? Sijachukua mwiko kutoka Germany wa Joffrey niingize kwenye kipocho mwenyewe cha mtoto wake. Alisema mtoto wangu nilimtoa kafara, ya kwake pia nimuingize. Mbona muda hujafika mnaanza kulalamika? Stop play victim hapa. Ninalo nalo. Guys, nakuwaga mpole sana mjawahi kujua, lakini sipendi mtu akuniingilia mara kwa mara for no reason. So mwache kujishauri, oh nizike nisizike. Do whatever you want to do. Na maadvisor mwache ku advise. Mi bado sijafika mbali, nikifika mbali nitawaambia. TikTok nzima mtashangaa. Na hii vita haikuhusu. Comment section kazi yako ni kuangalia kunavyoenda. Walipoanza wao haukuenda kuambia sijui namna gani. Iwinjo alipoanza yeye mwezi mzima nikiwa vacation, hamkuwahi kumwambia. Akisema namna nimetafuna mtoto wangu nimemla, hamkusema. Akisema namna mke wangu nilimtoa kafara, hamkusema. Leo hii ndo kwanza mchezo umeanza, ndo kwanza mchezo umeanza, ghafla bin vu. Sasa huyu ni nani tena? Na ni very beautiful. Mimi huwezi kuniashemu. Very beautiful picture. Majirani angalia. Sasa hizi ni gani? Mimi nakupiga na reality, wewe unaleta AI. A very beautiful picture, kwani ni kesho? Sasa unafikiri utakuja kunileta ujinga hapa? Very beautiful picture. Beautiful one. Na kupiga na reality, mimi siendi kutengeneza. Muda wa kutengeneza sina. Very beautiful. Makofi. Mbona haongei? Okay. Hapo. Very beautiful.
Haya. Unajiita nani by the way?
Very beautiful.
Haya. Guys, wacha ni watu wamekataa, wacha nimwachane na yeye.
Hapana. Leta. Na huyu mwanaharamu nikwambie tu reality jirani. Usiwahi kubali mtu anakuja kukubuli na una nguvu na una power na kila kitu. Usiwahi kukubali kwenye maisha yako. Huyu mwenda wazimu, laiti ningelimwacha angekuwa anaendelea mwezi mzima. Angalia mwezi mzima nilimwacha. Sikuwahi kumrespondia. But akafanya ni mazoea kila kukicha. Wacha tumenyane tujue nani mshindi katika hili jambo hapa. Usiwahi kukubali mtu anakubuli for no reason na umekaa tu zako kimya na una nguvu za kupambana kwa ajili yako bwana. Mungu mwenyewe anakuambia vita unayoweza kupambana usimwachie yeye. Pigana wewe. Ala. Asiseme ngoja nimwachie, hapana. Utaniachia vipi wakati wewe ndio ulianzisha? Mimi usiponichokoza utawahi kuona nakuja kwenye ujinga. Nina focus na mambo yangu. But ukinichokoza ukivuka kikomo, nitakukujia mpaka mwenyewe ushtuke yani. I don't care. Weka ukijua unapigana na ghost. Kazi yako utaleta AI, but mimi nitakupiga na reality.
Sanduku na mimi ndo nimemzika jana, anaripiti nilichokifanya. What is this? Bado mimi ni mwalimu wako na bado hapo nimekuletea sanduku mpya na bado sijakuletea mwecheche zaidi na hapa. Weka nyimbo niendelee kukusaidia kucheza. Marehemu nipo. Uzuri umewambia kwamba una watu ambao ni professional wa kutumia AI. Mimi sina watu, ni mimi. Niko peke yangu. The ghost mwenyewe. Hata upo ndani mwako, nikisema haulali, hautolala. Nitakukimbiza na viboko wewe. Ni vile tu nasubiri tu kuchangamke ulete mambo yawe mazito zaidi yani. Ye nakuamsha na wewe seriseri na kupiga viboko. Sio maneno, nitakuonyesha vitendo. Stop big, a bigger person as you said. Vita ulianza mwenyewe zaidi ya mwezi mzima nikiwa sipo. Mpaka na kuuliza tunaulizana nini hutaki kusema. Ukadai kwamba unanionea wivu. Nataka huo wivu uniletee vizuri. Niko very ready. Uzuri unaripiti kile nilichokifanya jana. So it means mimi ni baba yako. Lazima uniheshimu. Wacha kusikiliza watu. Bring it on. Siogopi dudu wala mende. Nilizaliwa wakati jua na mvua vikinyesha at the same time. Naomba ulete hiyo vita. Uache kuambia watu akiongeza akirudia wakati wewe ndo unanianza. Na mimi hapa nasubiri uanzishe ni kujibu. Always na respond. Thank you.
Nataka kuona Bosskhan atafanya nini. Wapi simu yangu ingine? Where's my mother phone? Guys, wacheni niweke AI narudi. Wacheni niweke AI, I'm ending live. Wacheni niweke AI.
AI tena.
Wacheni niweke NI. Nataka kuona Bosskhan atafanya nini. Wacheni niweke AI.
Ah ah. Usitoroke.
I'm coming back.
Ah ah. Coming back tena. Ah ah.
Na mimi sinaingia wa drama, yani vinyata alikuwa sijui.
Sema umekuja hapa. Mwache kuplay victim kwa vita ambazo mmezianza wenyewe. Malisafi, I'm very very ready. I don't fear anybody. Kula ngo ulinitafuta for many years, for long time. Wacha kumute watu wasikie unachokisema. Sikiliza nachokwambia. Ulianza vita zaidi ya mwezi mzima nikiwa sipo. I'm very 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 ready. Nimeinvest katika hii vita. Welcome to the world. Naitwa Sichoki. Ni kuma ya siafu inavyokuwa imejificha. Umeshika chavu na bado na bado na bado nasubiri mwanze na mtafanya kile ambacho nilichokifanya, kwa sababu mimi ndiyo mwalimu wenu. Mulianza vita na wajibu, yani bumper to bumper. A moment.
So wacha tuangalie na hatujawacha story ya mazizi. Inaonekana nani ana nini? Guys, me I don't go out watu wanatoba mkundu wale wapanguze mkundu waweke maji ya pressure wadunye mkundu tafadhali. Kama niko podium mnakazana mnakazana mnakazana. Maumbwa, masomi. So niliambiwa niki-host burial my account will may be banned. Bosskhan life may be not restricted. So the burial will be, but bado tunagenda nayo, maybe tunaweza enda nayo next week. Tunangoja Bosskhan aturespondiwe.
Nirespondi kitu gani?
Kama tutaenda na burial next week na tuangalie vile atafanya.
Kitu gani?
Let me be a bigger person on this. Na Bosskhan bado atijaba. Nimeambiwa Bosskhan nini live stream yake maybe not be viewing in Kenya TikTok. Kwa kubaniwa account bado ataviewiwa tena. Bosskhan image and life may be not be viewing in Kenya TikTok.
Ona huyu.
Mnaleta sahau mko there. Mko hapo? Yeah, please do your work. Number one, rule number one block, rule number two block, rule number three block.
Sikia huyu jirani, ona huyu.
Moderator, rule number one block, rule number two block, rule number three block.
Ona hawa.
Nani niko live?
Sikia hawa.
Niko live.
Ona hawa. Ona hawa. Mnaanzisha vita na mwisho wa siku hammalizi, mnaishia katikati.
Inasema so barua imeandikwa, so I don't know. Wacha tuone vile kutaenda.
Barua.
So nimeambia mimi Ayola, mimi I was to hata kumshika na backup. So let me be the bigger person. Leo wacha tu postpone burial ya Bosskhan.
Bigger person. Bigger person wewe.
Maybe next week. Bosskhan tutazika, mupende msipende. After consulting my big supporters here kwa hii app, a lot of people talk to me about this issue. Na waliniambia ni be bigger person.
Bigger person.
Kwa life, ona.
Huyu takataka nani amepandisha hapa?
Bigger person. You see how people play victim, guys?
So guys, I therefore postpone Bosskhan burial.
You see how they play victim? Twende nalo.
Hakuna haja nikuja hapa ni entertain na nibaniwe account. Mimi niko Kenya, this is Kenya TikTok, Kenya account. Hakuna haja nikuja hapa ni entertain na nibaniwe account. This is Kenya TikTok. Number two, a lot of people wananisupport hapa waliniambia don't allow your dignity to nini Bosskhan.
Kalale wewe.
Na mimi nilikuwa namshika kweli. Mi I was to bury Bosskhan kabisa. I was to bury mpaka mourners wakuje.
Nilishakuzika wewe.
So let me be a bigger person.
Wewe ni marehemu.
A lot of people wameniongeleza, people like Deviski, those are people wana support Tracy.
Ona ona.
DM yangu imejaa.
Excuse me.
Kama bully me number one, no one can anashinda kubully hapo kwa hii app.
Bring it on then. Bring it on.
So let me be the bigger person.
Bigger person where?
Wacha tumsamee for now.
Umsamee nani?
Akiendelea,
Umsamee nani?
watu wameniongeleza, muongeleze Bosskhan pia.
We achana mimi.
Akiniongelelea tena nambar namshika.
Wewe ndio ulianza vita, bring it on.
Na mimi niko na very professional watu na deal na AI. I come to realize niko na very professional way wana deal na AI.
Kumbe ni AI na sio reality.
Thank you so much. I want to take opportunity to thank wenye wali
Kumbe una deal na AI na sio reality. Majirani mmesikia sasa. Kumbe vitu vyangu vyote ambavyo nataka kuleta ni AI. Yaani ni duanzi kiasi gani? Duanzi eti ana watu wazuri wa kudeal na AI. Kwa hiyo vyote vitakavyoletwa hapa guys, ujue ni AI. Unasemaje unataka kuwa bigger person na wewe ndio umeanza vita? Mimi na respond always. Hata leo hapa sijakushambulia. Nasubiri ulete nikujibu. Mwache kuplay victim hapa. Ala,
Malisafi, unanisikiza?
sikia duanzi mwingine ndio huyo.
Eh.
Hapana, no, don't do it. It's not worth it. Malisafi, achana nayo.
Eh?
Very good.
Ona hawa.
Just let it go. Achana na.
Ona.
That is not Malisafi, unajua sisi wa Kenya, we don't do things that way. It's not in our tradition like kukuja kuzika mtu mwenye ako hai.
It's not about Kenyans. It's all about Kenyans.
That's against our traditions.
Ona hawa.
Achana, just leave those things.
Yeah, watu wengi wameniongeleza.
Wacha afanye hizo vitu, you keep on doing your own things.
Mimi am someone I'm not giving up.
Mbona wana play
Achana nayo.
Lakini a lot of people wameniongelesha
victim?
It's not worth it.
pia.
Ala.
Umeona hizi vitakataka wanasema oh, mzike mzike.
Tafadhali achana nayo. Sawa sawa. And I'm so happy at least umetusikiza.
Ona hawa.
We were so like tulikuwa worried like you will do this thing, but I'm so happy that you're not doing it.
Eh? Angalia unavyo victim hawa.
Just let it go.
Yeah, so hii
Mali safi.
Hata akicheka nini, we acha afanye kila kitu.
takataka wanasema oh,
Keep on doing your own things.
Ona hawa.
Let me tell you this, Malisafi. Unaona venye Auka amehandle huu mtu.
Eh, sikia.
Yeah.
Sikia.
Ndo nakwambia
Sikia hawa.
ndo nakwambia unaona venye Auka amehandle huu mtu.
Sikia hawa.
Ah.
Don't handle him the way Auka amemhandle.
Au kanahusika nini?
That is all that is the true spirit of Kenyans.
Sikia hawa. Ha,
You know, Kenyans were
Lakini mimi
sikia hawa.
very wise and bright people.
nilikuwa nataka kumzika by the way. Mimi huwezi nibully uende hivyo.
Handle this guy the way Auka amemhandle.
Na Smiti toka hapa.
Unaona?
Uliniambia unitumie soda, toka hapa nikublock. Toka hapa.
Haya, sikia.
Weri Kingani, this guy, like, it's not worth it of giving attention.
Haya, haya,
Don't even go arguing with him.
haya, ona hawa.
Wacha afanye vitu zake, fanya vitu zako.
But I come to realize hata mimi niko na fans hata kushinda Bosskhan. But there are a lot of people wananitafuta kwa DM, a lot of message hata nianze kusema hapa.
Ah,
Inasema it doesn't worth it by the way for sure. Lakini nilikuwa namzika.
ona wajinga hawa.
Mimi asiniletee.
Unafanya tulichokifanya.
Mimi asiniletee.
Wewe ulianza vita.
Hata kabla hajaandika eulogy.
Hawa. Mna play victim.
Mimi asiniletee, anijaribu tena, mimi namwambia.
Ni kujaribu na wewe unanitusi. Si ni wewe unanitusi always hapa.
Anijaribu tena. Na mimi kumzika kwake itakuwa interested kushinda hata yake.
Bring it on then. Unaanza vita afu unalalamika.
Wanasema zika zika, mimi hata mtumia hata shilingi moja. Watu wanasema zika zika zika, hata mtumii shilingi moja, mimi hata mtumii shilingi moja.
Eh, eh.
Watu wananitumia pesa ndio wameniambia ni avoid that issue ya kuzika Bosskhan.
Bring it on.
People wananitumia pesa. People giving support. So mimi I have no time to zika Bosskhan, lakini akinidea tena nitamzika.
Eh. I dare you.
Hata kama watu wananicut off.
Malisafi, wacha Malisafi, ngoja nikwambie.
Ulianza vita. Eh,
Hebu ngoja, wacha nikutoe moderator wewe Uncle D.
Si.
eh,
Unashinda unitumie kitu, unashinda kupandisha pandisha watu, mimi na address the nation.
eh.
Huyu Nasmiti aliniongeleza vibaya na hiyo sauti yake imekaa kama sauti ya paka.
Ala. Haya, sikia unavyoongelesha wafuasi wako.
Nasmiti wewe nafikiri nimesahau.
Unavyoongelesha wafuasi wako tu. Madharau, kiburi, jeuri. Ndio maana wanawageuka.
Aliniongeleza vibaya sana huyu Nasmiti. So guys, I've come to realize there's no need.
Eh?
There's no need, mazee.
Ulianza vita.
So guys, I talk with my fellow, my people. I talk with my wewe Nasmiti uliongeleza vibaya siku moja, mimi sikuipenda.
Alianza vita mwenyewe guys. Mbona play victim?
So amesema utajaribu muone. Amesema aje?
Nimesema bring it on.
Amesema aje?
Bring it on.
Amesema? Wacha ni mzoom. Let me zoom him.
Tin,
Halo,
mambo.
Tuambie, umesikia mada ya leo?
Ah, sijasikia chochote.
Na umesema up up, ulikuwa unasema up nini? Idiota, idiota, idiota. Bloody fucking guys, tuko na mada ya leo. Mada ya leo ni Patrick Mbashio, Patrick the Truth. Kama umekukundu, what an idiot. What an idiot. What an idiot. Anyway, I don't want to give him more time. We have other things to talk about that are more important than Kafukuzwe, aka Ogasuri. Ogasuri, when you see him, tell him that he does not bother me. Apige nduru. Hiyo nimempea kazi full time. I've actually nimempea kazi, kazi yake ni kuniongelea full time. Hiyo ndio kazi ambayo mimi nimempea full time job. Lakini nimwambie vizuri hivi, nikimwingisha vidole mbili kwanza, hizi zangu mbili vile zinatoshana mboro, unaona vile ni kubwa, zinatoshana mboro. Nikimwingisha kwa mkundu vizuri hivi, hizi ndevu zenye hazijamea hapa zitashikana vizuri. Idiota, takataka ya munizi bana, mfanya hata nimefanya dhambi leo Saturday. Yeah. Kii Biblia inasema hivi, wale ambao wanafanya wengine wafanye dhambi, wao ndio watahesabiwa hizo dhambi. Ya, sasa ndiye amenifanya nimetusiana leo siku ya Sabato. Watu wa SDA pole sana. Pole sana, pole sana. Mnisamee. Sikuwa nataka kuwalipia siku. Siku yenu ya Sabato. Wakasuliwa tena naye guys. Niambie sasa. Mlinimiss jana, mimi niliwamiss jana vibaya sana. Niliwamiss sana. Chaki Ndinyari. Ayo kuna jina kama ya bibi yangu. Wewe ni Mumeru waitu. Ni Mumeru waitu. Ah, Nyambura. Modo wa Morema. Eh? Hii. Ulitusiwa sawa, si tumesikia, tumesema sisi we don't repart or kafukuzwes. The kafukuzwes of this world, they don't command Captain's attention. They are non-issues to me. They are idiotas. Tea after chai. Oh. Pesh, na venye umenona na hiyo akili yako unakaa kabunye. You are here talking nonsense. Let me broke you idiot takataka hii. Venye umenona hivyo kama nguruwe, you have things to say too. Sendo hiyo time yenye uko na time ya kuniangarisha uende kwa gym, idiot. Thank you Rainet, my super moderator. Mosiria ni brother yako. Mosiria hawezi kuwa brother yangu. Mosiria mimi niko na shida naye. Mosiria ako na umama mingi bana. Mosiria, he can never be my brother. Huyo ako na umama mingi na I doubt, I have, niko na fununu kuwa anaweza kuwa anatoka Nyamira County kwa sababu sio tabia sijasiona huko Kisii County. Sijaona ila nani, sisemi kila kitu yenye anafanya ni mbaya, lakini most of the things that Mosiria does is just ni vitu za umama. Na nimesikia bwana bibi yake ana complain akiendelea hivi kutembea usiku siku mzima kila siku, siku moja atarudi apate kuna mwanaume kwa nyumba na bibi yake akiwa anatembea huko nje. So ni tabia za Nyamira, watu wa Kisii tumekataa. Ah, Kisii pia sisi kwanga wachokozi. Kwanga wachokozi. Lakini si tumwambie ukweli. Si hata yeye anafikiri anaambia watu ukweli huko nje. Sisi tumwambie ukweli. TikTok amekuja na kimbelembele, acha tu sasa najua sehemu nampigia makofi, mkimgeuka ni once. Mkimgeuka ni once atajipata venye alikuja hapa mbele mbele akakuja kutuuzia takataka nyingine. Yule demu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa sijui na Shape. Si alikuja hapa kutetea na Shape siku nyingine hapa, kumbe demu ni malaya. Lakini sasa acha niwaambie kitu yenye imenihuzunisha hii wiki, which I actually want to condemn with everything, kwa sababu mimi napenda wanawake na sijapenda what this idiot did. Huyu mwanaume huyu kuka wenu mwenye mlikuwa mnachukulia kuma, Patrick Mbachao, huyu mwanaume mwenye mlikuwa mnachukulia kuma, kwanza hao watu wanono wenye wako na insecurities ndio niliona wengi huko. Huyu mwanaume wenu mwenye mlikuwa mnachukulia kuma, kumbe alikuwa amekuja kuwamaliza. By the way, that's very bad.
That idiot, hata kama ako na hiyo ukimwi, kama ni ukweli ako na hiyo ukimwi, kwa sababu venye anaonekana ako na hiyo ukimwi, na sitaki kusema ako nayo kwa sababu mimi sijampima, lakini kwa sababu venye anaonekana hiyo ni ukimwi iko kwa hiyo window stage, eh? Huyo jamaa anafaa akatwe makende mbele ya watu. Mimi nikuwe ni yule mwanamke mmoja kati ya hao ambao walienda huko, alafu kumbe alikuwa na ukimwi na akawapea akijua kuwa ako na ukimwi. I'm not saying that mtu afanye hivyo, lakini mimi ningekuwa mmoja wao, I'm just saying kama mimi ningekuwa mmoja wao ningemboil, naona ningemboil akiwa mzima mzima, alafu nimkule. Ningemboil na acid akiwa mzima mzima, alafu nimkule, kwa sababu that's very wrong and it's actually a crime. Nobody should infect people with the diseases knowingly. Hata kama hao wanawake walikuwa desperate, najua wanawake wa Kenya venye sometimes mnakuanga desperate, mnapenda pesa mpaka mnajisahau. That's very wrong. If he did that things knowingly, because nimesikia akiongea sijui wanawake wenye alikuwa amekuja na wao. If he did that knowingly, it's very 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 wrong. Nani huyo? Akukukatia wewe Fei? Akuingia kwa inbox yako wewe akutafute? If he did those things knowingly, hata sijui mbona hajawekwa ndani guys, kwa sababu kukuwa na ukimwi is not the end of the world. Huyu anafaa awekwe ndani alafu wamkate makende kabisa, wamkate makende. Mtu mwanaume kama huyo, you don't infect people with a deadly disease knowingly. That's very inhuman of all the things. You are a murderer. Sasa imagine kama aliambukiza, kama ni ukweli aliambukiza hawa wasichana 1,000, nilisikia alisema 1,000 sijui 223. Nao na hao wasichana si yeye peke yake walikuwa wanalala na yeye, walikuwa wanalala na mwingine. Na wao walikuwa wanalala na watu wengine. Unajua hiyo ameambukiza probably like 50,000 people, na hii bado inaendelea kuendelea. Mtu mmoja hivi anaweza ua Nairobi mzima, 2 million people wenye wako Nairobi. It's very bad. Kunajua kuna wasichana wenye walienda huko kwa sababu they were desperate, either alikuwa anawalipa doa ama anafanya nini, but it's not okay for you to make a decision for somebody. Kama uko na ugonjwa, si utumie CD. CD ziliumba juu ya nini? Si utumie CD. Na nyinyi wasichana unaenda kudinywa na mtu mzee kama yule anakumwagia. Anakumwagia si hata anaweza kumwagia mpaka vitu zenye zimeseeka mpaka kwa matumbo. Pia nyinyi mkuwe na standards guys. Hamjaona Patrick Mbachao? Hamjui Patrick Mbachao? Eh? Hamjui Patrick Mbachao? Nonsense. Hii takataka inaniambia mzungu si mwende mmudinyane na huyo mzungu takataka. Do you think me I fear anybody idiot? Takataka hii. Matako hii nonsense. You're an idiot. Si ndio mdinyo hiyo bibi yangu mzungu takataka hii. Umetumwa wewe unakuja kunitishia mimi. Mimi nafikia mimi naweza tishiwa na takataka kama nyinyi. Si muende mumtumie basi hizo zenye ni mrekodi takataka hii mko nazo. Malaya hizi nonsense. You think mimi ni kama wewe? Yeah, huyo jakata, huyo nani? We are talking about important things. Hao wanakuja kutetea mambo ya Kafukuze. Kafukuze mimi hawezi nitishia. Kafukuze mimi hawezi nitishia. Kafukuze yake Ogasuri. Ogasuri mimi naweza leta hata kumemamaka hapa takataka zilete uchinga. Anyway, let's focus on important things. Tulisema Kafukuze is an issue to us. We don't care about Kafukuze. Huyo Patrick vitu yenye amefanya si poa. And I'm here to condemn Patrick. Patrick, what he has done is not good. Takataka ya municipal. Kafukuzwe. Kafukuzwe kametoa nje kamwizi kakubwa. Idiota. Nyanya mwa mkorogo. Inahang. Like testing 1 2 1 2.
Nimeona nikiweka order
Babe, ni mute. Yeah, kafukuzwe. Imeacha kuhang guys ama ni restart live? Imeacha kuhang ama ni restart live? Imeacha kuhang ama ni hey. Acha ni restart live sasa kwa sababu hii mambo hii ni mchezo ya town hii.
Who are we talking about? Basi mseme tu jina zao. Mi nilikuwa namaanisha nani? Khadija ndio Ozalima.
Anaitwa Malicha.
Yes, Khadija is Omalicha.
Oh, okay. So we're talking about the same person.
Yeah, she's the one.
Thank you, Patsy.
Omalicha mwa.
Yeah.
Yeye ndo Omalicha. Mi nasema Omalicha ni a different person. Like najua sasa zikiwa watu wawili tofauti.
Omalicha Omalicha is nani? See this beautiful girl mwenye see this beautiful girl ndio mwenye nini alikuwanga mrembo huyu.
Yeah.
Si huyu msichana mrembo mwenye anaweka pesa kwa safe.
Yes, Khadija.
Oh yeah. Sasa huyo ndio bado Uzalima.
Huyo ni Omalicha.
Na sisi tunamuita Ozalima pia. Kwa sababu ile song anapenda hiyo Ozalima song.
Aki mimi sikujua ndo yeye.
Oh.
Alafu yule kenye ilinikasirisha ama kenye ilinistua. All the men are over her, wanamshikashika and then mwenye anakasirika ni Minis. Minis amekasirika. Anawaambia wache kumshikashika and she's just there. I'm like, guy. Huyu msichana amefika hapa.
Wacha wanini. I don't know what to say because honestly, Mimi, when she joined that live and I saw how she looked like and the way she was behaving with Pap smear, I just got tired. Nikatoka kwa hiyo live. I just couldn't continue sitting there. I felt very uncomfortable. Nisikia tu nimechoka.
Sasa na ukisikiza live yao ya kuamkia asubuhi na nani na Magda.
Mimi kitu nimerealize kwa hii platform, I have to protect myself from your trauma. You people are traumatized and you want to traumatize me too. So I have to protect myself.
Ah, at we are traumatized, we are traumatizing you.
Yes, hizi vitu mnafanya hapa si ni trauma tu bure yote.
Wololo. Otek. But anyway, sometimes you have to protect yourself in everything. So that's why they just say slide and move or go, just go out of that. Yeah.
Nani anawezaje kutoka kwa nani kwa God's protector anaenda kwa Pap smear? Vile nilisikia huyo God's protector alimfanyia madharau madharau madharau, yani ati alikuwa anamfanyia maajabu maajabu. Akatoka kwa huyo mwanaume akarudi kwa Pap smear.
Diana, which name is that?
Pap smear, tubaki
Kwani hujui Konene si God's protector ndiye alikuwa boyfriend yake mwenye alikuwa ati ametoa kwa nani? Kwa
Tubaki tu kwa pap smear.
alitoa ocha
Mbona
God's zone.
Eh?
Diana pap smear tango. Pap smear, pap smear. Papsta.
Pap smear.
Lakini ebu look at the circle, the type of people she attracts. The God's protector. Kipara, Chaupara.
Yeah.
There is Okari. Now Pap smear.
Yeah, all low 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 nini, low low class.
Low vibration.
Wote chini chini kabisa.
We mbona hujasema client wako unamuita kipaa cha upara? Ite client wako. It's your
Hiyo ndio jina yake. Hiyo ni jina yake aka Jonasi. Kwani
Eh.
Nani Jashli yako hapa? I want to ask a different question alafu nitadrop. Paki, thank you for the platform. Jashli, because I know you know these things. Ama you're already too busy to talk. You know, I found a recording somewhere.
Yeah, I'm here.
Hata maybe Jango atachangia ama Mumbi. You know, because ati mtu alikuwa na comment kwa hiyo recording pale nilikuwa nauliza Mili ya kwamba what is the purpose of au kuuza broad base na tuko na county system. Si mi nafikiria county system imeleta pesa kwa county ili watu wajenge ma counties. Hii story yao kusema ati wanaingia kwa serikali ati kwa hivyo italeta development. See, that is what they've been selling to the people. Ama was I wrong to ask her? Like ni purpose gani itatusaidia?
You are not wrong.
Yeah, because I know that there's a central government and then there's the devolution system, and I know that devolution haijashika everything. Sasa ile kitu sielewi, nimepata huko Facebook walikuwa wameshare huko mahali wana comment ati oh, ama sijui vitu zinafanyika Kenya, hapo ndo niko confused. Hebu mnisaidie.
Apparently, the county governments are not able to run the counties with the revenues they collect. So they receive subsidies from the national government. So every year, the national government has a budget that sends money to the county government.
When the treasury delays sending that money to the counties, that is where you find like maybe salaries are not paid, workers are not paid, because the counties claim the resources they get is not enough to run the counties yet. So they receive money and good money, si pesa kidogo. There was a time even governors were going head on with members of parliament because at some point the Senate had stopped the disbursement of that money because governors were not giving accountability of the money given to them. And some of them, it seemed they were misusing money. Like, for example, you'll find like in Bungoma, last year, their Christmas tree cost almost 600 million for a Christmas tree. So they receive the funds, but the people who are keeping them on toes is the Senate. In fact, there was a time the governors had said they are not going to face the Senate Accounts Committee because that is where we have the auditors, that the Auditor General, looking at their budgets and their expenses. And there's been some very big discrepancies. Diana, they are buying mandazi at almost 2,000 shillings, one mandazi. So yeah, they get subsidies from the government. Yeah, 25 million in Bungoma for flowers too.
Also to add on that, kumbuka the wheelbarrows.
They get subsidies from the government.
Was it in Kisii, the wheelbarrows? So I feel like getting into the government, ama hivyo wenye wanasema to get in the government, it's like waende wapewe kati yao mapema ndio best, hizo zingine so that they can't wasiachwe nje na wasitoke mkono tupu. So they'll have to go to get in bed with the government and that's it. Raia wa kawaida, no one cares. Chukueni maiki.
Diana, and also if you find time, maybe you would also invite some of the senators, especially the ones who are in the accounts committee, to your panel at one point, because when we watch their proceedings, they're broadcasted live. It's shocking. Some governors have been prosecuted, others are they're waiting for the DPP to prosecute them, but the amount of monies that goes unaccounted for is a lot, almost more than a half of what they get.
Pole Jashili, nilikuwa nimepata simu.
Okay.
Pole. Yeah. So anyway, poleni sana. Ile kitu nimeona kwa hii platform ama tu generally with Kenyans, these easy conversations about the counties, they are so necessary. You know, that's what I've realized. But on the same breath, we have a problem. I don't know kama Wakenya wamechoka na accountability ama Kenyans are just generally tired of Kenya, ama Kenyans are generally just tired with the burden of having to survive in Kenya, sijui. But there's something really wrong because conversations about things to do with accountability are not being done as much as they should be. Unaona? So hopefully, when you all get to have an opportunity to meet some of your governors, you guys will have that opportunity. Mimi jana, I had to pick a very neutral point. I should not have been jarring and jabbing because the issue of oversight is done by the Senate.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.